Ni kisha mauaji ya kimbari iliyofanyika na wanamgambo wa M23, watetezi wa haki za binadamu na wale wa vyama vya kisiasa wametoa sauti zao. Kwa niaba ya kodonata wa shirika CDH, Club d'Auditeurs des Droits Humains, Kusudi Mapendo, amenena kwamba vitendo vyote hivyo vimeweza kupata kuorozeshwa ili wale waliofanya mambo hayo waweze kufuatiliwa kisheria.
Ile matendo ambayo wanayafanya tunaendelea tukiyaweka, tukiyaorozesha, na siku moja wataweza kujibu mbele ya mahakama kulingana na ile ambayo wanayafanya.
Kwa ngambo nyingine, Patrick Manuvunguka akiwa kodonata wa shirika Badiliko anaomba kufanyike hali ya uchunguzi wa koti kuu ya kimataifa, naye Bertrand Bisimwa aweze kupata kushikiliwa na shirika hilo la CPI sababu ya uhalifu huo wa kivita.
Tunaqualifier ile kitendo de crime de génocide et de guerre, huko tunayaita mahakama iweze kufanya uchunguzi, yani enquête ya CPI, na Bertrand Bisimwa aweze kusamba kwa ajili ya hiyo mauaji ambayo yuko wanatenda.
Jean Paul Muhesi akiwa katika chama cha kisiasa cha PLD, yaani Parti Liberal pour le Développement, ameomba kwa serikali ya nchi kidemokrasia ya Kongo kupata kuchunguza mipaka, sababu asilimali za Kongo ya kidemokrasia zimekuwa chanzo cha mivutano hiyo na wajirani hususani Rwanda.
Ni vizuri tuone nini ambayo inatuletea vita. Tuna mali mengi kwenye hii nchi yetu ya DRC. Shida ambayo tunayo, hatuwezi sécuriser mafrontières zetu. Ni sharti watupige tu vita wakati tuko na mali yapata huko mwako na pesa nyingi, kisha unashinda funga mlango. Ni sharti tu bandia ya kuingilia.
Tukumbusha kwamba miili ya wale waliouawa ndugu zetu katika maeneo za Mweso iliweza kupata kuzikwa hii siku ya tano tariki 26 Januari chini ya ulinzi mkubwa wa wanajeshi WAZALENDO. Nikiripoti kutoka Goma, Moses Mumbere.